Young Africans wameitengeneza hii deal iwezekane ili pengine kuvuna pesa nyingi zaidi, kwa sababu mwanzo tulisikia kuna kiasi walikuwa wanataka dola milioni 1, watu wakafika mpaka hiyo dola milioni 1, bado ikaleta ugumu.
Hii ilitolewa.
Pengine Yanga wanamvalue labda ama wamemvalue Mzize kwenye level za juu zaidi, ndio maana wameamua kuboresha maslahi yake, kwa sababu mkataba umebaki vile vile kama ambavyo mwaka jana aliongeza. Unajua aliongeza mwaka jana mkataba 2027 mpaka 2027 na imebaki hivyo hivyo mpaka 2027. Kuboresha maslahi yake ni pengine labda kumuongezea value Clement Mzize ili hizo timu zitakapokuja mara nyingine awe kwenye value ya juu zaidi ya dola milioni 1.
Unajua Tagato, inabidi sasa, ili kama hilo ndo lengo la Young Africans, inabidi Clement Mzize a fight, aendelee kuwa kwenye ile piki ambayo alikuwa nayo kwa msimu ambao umemalizika, aendelee kuwa nayo kwenye miaka miwili ambayo ataendelea kuwepo Young Africans, ndio hiyo value yake inaweza ikapanda. Lakini asipofika kwenye ile piki ambayo alikuwa nayo msimu uliopita, haiwezi ikapanda ikashuka. Value ya mchezaji inapanda kwa sababu ya performance. Ukiwa na performance bora ndio value yako inapanda. Ukiwa na performance ambayo sio nzuri, value yako inashuka. Sasa ukumbuke huyu ni mchezaji ambaye ametoka kwenye taifa la Tanzania. Hajatoka kwenye taifa la kisoka. Yaani kuna mataifa mchezaji akitoka, kuna vitu unajua tu kwamba hivi lazima atakuwa navyo. Kwa maana ule uwezo wa kiufundi wa mchezaji, namna mchezaji anaweza kureceive mpira, kurelease mpira, tunasema zile R3 zile, kwamba kureceive mpira, kurelease mpira, kuretain mpira. Watu wana expect kwamba hivyo vitu tayari wewe unavyo, yani unaweza kuvifanya kwa ubora. Sasa kuna sehemu unaweza ukafika ukajaribu kitu, watu wakasema labda wakufanyie majaribio na bado ikashindikana. That's why wachezaji wengi kutoka kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kipindi hiki cha hivi karibuni wakienda hata ni nje ya kama hawajacheza kwenye vilabu vikubwa, wengi wao wanaenda kwanza kufanya trial. Alafu baada ya hapo ndo majibu ya trial yanatoka kama amefanya vizuri ama hajafanya vizuri. Moja ya vitu ambavyo wanavitazama ni hivyo, sio tu kufunga magoli. Inawezekana kufunga ukawa una uwezo wa kufunga, lakini je, pale ambapo timu itakuhitaji kwenye eneo ambalo sio la kufunga, una uwezo wa kuiofa nini timu? Elie Mpanzu ni mchezaji star kwenye ligi yetu, tunakubaliana kwenye hilo, si ndio? Lakini alienda Ubelgiji kufanya majaribio. Ametoka ligi ya Kongo ambayo imekuwa ikiproduce wachezaji wengi karibia kila msimu inapeleka wachezaji nje. Lakini kwa nini ameenda kufanya majaribio na hajaenda kusajiliwa moja kwa moja? Kwa sababu tayari ameshafikisha zaidi ya miaka 20 na ina maana hata potential yake sokoni kwa mataifa ya Ulaya inabidi watu wamtazame zaidi, wajiridhishe. Kwa sababu unasema ukiwa kwenye umri wa miaka, kama wewe ni mchezaji mzuri kwenye umri wa miaka 10 na 17, 18 mpaka 19 mpaka unafika 20, yaani ndani ya miaka 4 tayari watu wameshatazama hii talent na kuanza kuitumia vizuri. Ukishafikisha 20 na kuendelea ndo unaanza sasa kuja kwenye ile piki ya juu. Inabidi kwanza watu wakufanyie majaribio, kuna vitu wavitazame. Je, hivi vitu vipo? Kwa sababu inawezekana labda watu huko hawakukuona au labda hukujiengage sana kwenye timu ambazo zina platform zinakupa spotlight nzuri, sio? Kwa hiyo inabidi watu wakutazame wajiridhishe. Sasa Mzize tayari sasa hivi ameshatani hiyo 20. Ina maana kama ni kusubiri miaka miwili tena mbele ndo afanye move ya kwenda sehemu nyingine. Maanake yeye ndo anajitengenezea mazingira magumu zaidi ya kwanza watu kufikia kwanza kufanya trial kwake ndo wajiridhishe waende kumsajili. Kuna kipindi fulani Al Ahly walimwambia Teboho Mokoena aende kufanya majaribio. Unakumbuka eh? Moja ya sababu ambayo Al Ahly waliieleza kwa nini wanataka kwanza wamfanyie majaribio ndio wamsajili, wanasema ameanza kuwa kwenye peak baada ya kufikisha miaka 24. Wanataka kwanza kujiridhisha kwenye majaribio, halafu wamfanyie vipimo, waangalie hapa nyuma kulikuwa kuna nini. Kwa nini hakuja kwenye piki huku, amekuja kwenye piki miaka 24 na kuendelea. Maanake hizo ni timu zote kubwa barani Ulaya ndio zinavyofanya. Au timu yoyote ambayo iko Ulaya ikitaka kumsajili mchezaji ambaye tayari yuko kwenye piki miaka 24 plus au 22 plus kuendelea, akiwa ametoka kwenye haya mataifa ambayo hajaendelea sana kisoka, lazima wajiridhishe kwenye vitu vingi.
Lazima ufanyiwe majaribio, ambao kwenye majaribio sasa kuna kufanikiwa ama kutokufanikiwa kutokana na aina ya vitu ambavyo wanavitaka. Tunamuona Kibu Denis hapa. Msimu uliopita alienda kwenye majaribio, ikaonekana amefeli. Msimu tena kaenda kwenye majaribio, inaonekana amefeli. Kwa nini? Kwa nini wanamfanyia majaribio? Kwa sababu tayari ameanza kuwa kwenye peak akiwa na miaka zaidi ya 20 plus. Sasa watu wanataka kuangalia huko nyuma, kwa nini haukuweza kuonesha uwezo huu ambao unaonesha sasa hivi. Ndio kitu ambacho watu wanataka kwanza kukitazama, kwa sababu ukiangaza angalia pia hujatoka kwenye academy fulani kwamba labda kuna mafunzo ambayo uliyachukua muda mrefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa Mzize huu ndio ulikuwa wakati wake yeye kuja kuondoka. Sasa inawezekana kweli value yake ikaja ikapanda, lakini itategemea na performance yake.
Hakika.